Kimeumana. Yanga dhidi ya Azam daima imekuwa mechi ya kibabe sana iliyojaa ushindani na takwimu zinathibitisha kwamba wapinzani hao hakuna aliye zaidi ya mwenzake, yaani ng'ado kwa ng'ado. Takwimu zinaonyesha kwamba timu hizo mbili zimekutana mara 27 kwenye ligi kuu tangu Oktoba 2008. Yanga imeshinda mara 10, Azam imeshinda mara 9 na mara 8 zilizobaki timu hizo zimetoka sare. Katika mechi hizo Azam imefunga mabao 30 wakati Yanga imefunga mabao 31, na ndiyo maana katika mechi ya kesho hatumwi mtoto dukani. Yanga imekuwa katika kiwango bora zaidi msimu huu ikiongoza ligi kuu bara kwa alama 48, huku ikiwa timu pekee ambayo haijapoteza mchezo msimu huo, wakati Azam ambayo haikuwa na mwanzo mzuri wa msimu imeibuka katika siku za karibuni na sasa inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 28 baada ya mechi 18. Lakini kwa kuwa Azam ndiyo timu ya mwisho kuifunga Yanga Aprili 25 mwaka jana, wababe hao wa Jangwani watakuwa na kazi kubwa ya kufanya kesho kuboresha rekodi yao nzuri ya kucheza mechi 25 za ligi kuu bara bila kufungwa. Kufikia mechi ya kesho, Yanga imekuwa na jeuri juu ya safu yake ya ulinzi. Hadi sasa msimu huu Yanga imeshinda mechi 15 na sare 3, huku ikiwa imeruhusu mabao machache zaidi, yaani 4. Licha ya jina la striker wa timu hiyo Fiston Mayele kutamba kila kona na mabao yake 10, kuna ukuta mgumu unaompa jeuri na Swedi Nabi. Kazi ngumu inayofanywa na mabeki Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Shabani Juma, Kibwana Shomari, Yannick Bangala na Khalid Aucho. Licha ya Yanga kushinda kuifunga Mbeya City na kutoka draw ya 0-0 na Simba pia ilitoka draw ya 0-0, waliweka ulinzi mkali wa eneo lao. Katika mabeki hao, Job amekuwa panga pangua kikosini, mechi 18 amecheza 15 akikosa 3 baada ya kufungiwa na TFF kwa kosa la kumchezea rafu mchezaji wa Mbeya City Richardson Nyondia. Nabi amekuwa akiwatumia katikati Mwamnyeto na Job, wakati mwingine Bangala akimchezesha na Job, huku pembeni amekuwa akiwabadilisha Kibwana Shomari, Shabani Juma. Wasipokuwepo hao wapo Yasini Mustafa, David Bryson, Faridi Musa na Paul Godfrey. Nabi alisema anachojivunia ni kuwa na mabeki waliozoeana, akiwatolea mfano Mwamnyeto na Job, huku wazoefu Aucho na Bangala wakiongeza nguvu kulingana na uzoefu wao. Na nukuu, Bangala na Aucho wanasaidia kuondoa makosa inapotokea mabeki wakati wakafanya, ila kiujumla timu nzima inapambana na kuhakikisha tunachukua ubingwa, alisema. Ukiachana na Yanga kuruhusu mabao machache, Simba ndiyo inayofuatia katika mechi 17, imetikisiwa mara 6 nyavuni. Kwa upande wa Azam FC ambao ukuta wao umekuwa ukibadilika mara kwa mara, umeruhusu mara 16 kwenye michezo 18 waliocheza, wakishinda mechi 8, wametoa sare 4 na kufungwa 6. Kocha mkuu wa Azam FC Abdelmajid Moalin kwenye safu yake ya ulinzi amekuwa akifanya mabadiliko ya mara kwa mara kwa kumtumia Paul Katema, Bruce Kangwa, Agrey Morris na Abdallah Heri, na muda mwingine amekuwa akimtumia Lusajo Mwaikenda, Edward Manyama, Pasco Msindo, Daniel Amore. Katika mazoezi yanayoendelea kwenye uwanja Azam, timu hiyo imeonekana kuwa na mzuka wa aina yake. Saido karudi. Striker wa Yanga Saido Ntibazonkiza amerejea kwenye kambi ya timu hiyo akifanya mazoezi pamoja na wachezaji wenzake baada ya kuwa Burundi kwa ajili ya mambo yake ya kifamilia. Katika mechi mbili zilizopita ambazo Yanga ilicheza, ilishinda bao 1-0 dhidi ya Geita Gold na mabao 2-0 dhidi ya KMC. Wakati amekosekana nafasi anayocheza nyuma ya mshambuliaji, alikuwa akicheza Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy, ambaye ni mmoja ya wachezaji walioonyesha kiwango bora kwenye michezo yote hiyo. Saido hadi sasa kwenye ligi kuu bara amecheza mechi 11 kati ya 18 walizocheza Yanga, amefunga mabao 6 na kutoa asisti za mabao mengine 5. Katika hatua nyingine, Yanga watawakosa wachezaji muhimu wawili wa kikosi cha kwanza ambao ni Faisal Salum na Khalid Aucho kutokana na kupata majeraha na hawajaanza mazoezi.
Fei aliumia akiwa na Stars kama Aucho aliyeumia na nyama za paja akiwa na timu ya taifa ya Uganda. Meneja wa Yanga Hafidhi Salehe alisema kwamba na nukuu, Aucho aliondoka hapa kwenda Uganda akiwa hayupo fiti na kule kwenye taifa alitonesha nyama za paja.